Kipenga kinaashiria dakika moja ya miamba ya soka Tanzania zinakwenda kuanza. Pasi upande wa pili sasa kule Khalidi Aucho kwenda kucheza na Mudathir Yahya Abbas. Haya, pasi upande wa pili Maxi Mpia anacheza na Yao Kouassi Attohoula. Haya, katika njia kawekewa ni Pacome Zouzoua, kapitisha pasi upande wa pili Clement Francis Mzize, lakini kwenda kupoteza.
Tupo hapa katika eneo la Patandi katika shule ya elimu maalum, ikiwa ni katika maadhimisho ya miaka 30 ya elimu jumuishi hapa Tanzania. Nimesimama hapa na Ramadhani Ibrahimu ambaye yeye ni mlemavu wa macho, lakini hilo halikuweza kuficha kipaji alichokuwa nacho. Nimekusogezea story hii uweze kujua nini ambacho kipo kwake na uwezo aliokuwa nao. Ramadhani, habari yako?
Ni nzuri, ni nzuri.
Tukufahamu kwanza kwa taarifa zako binafsi, unasoma wapi, umetokea wapi na kadhalika.
Mimi naitwa Ramadhani Ibrahimu Agustino, nasoma katika shule ya Mtakatifu Pamakio, shule jumuishi ya sekondari ambayo iko wilayani Hai mkoani Kilimanjaro ya Jimbo Katoliki Moshi.
Kidato cha ngapi?
Kidato cha tatu.
Kidato cha tatu. Ramadhani, tuzungumzie kuhusiana na kipaji chako. Umeonyesha uwezo ambao kidogo umestajabisha watu wengi sana katika swala zima la utangazaji wa mpira. Tuanzie katika kufahamu uwezo uliokuwa nao. Upenzi wa wewe na mpira ulianzaje ukajikuta wewe una mapenzi na soka?
Mi kushabikia mpira au mapenzi ya mpira nilianza zamani sana nikiwa mdogo sana, ambapo nilikuwa mshabiki wa Simba. Ni mshabiki wa Simba. Nikaanza hapo kufuatilia mpira kwa redio, lakini baada ya Azam TV kuja nikawa nasikiliza hapo, hatimaye nikaweza kuvutiwa na namna watangazaji wa Azam TV wanaweza kutangaza mpira. Hapo ndipo nikaanza kuiga jinsi wao wanavyotangaza mpira.
Unakutana vipi na ile radha ya mpira ikizingatiwa kwamba wewe haujajaliwa uwezo wa kuona? Ule utamu wa mpira wewe unauonaje?
Mimi nafaidi mpira pale ambapo mtangazaji anatangaza jinsi anavyoelekeza kwamba mchezaji fulani akachukua amempa pasi nani. Hapo ndipo napata ladha ya mpira na nafurahi kwa sababu ndivyo nilivyo, na uwezo wa kusikia sana. Kwa hiyo nafurahi kwa sababu nasikia jinsi mtangazaji anavyoonyesha kwamba nani ana mpira kwa sasa na amefanya nini mpaka hapo.
Okay. Sawa, wewe ni shabiki wa Simba, si ndio? Kikosi chako cha Simba sasa hivi unakifahamu chote?
Ndio.
Unaweza ukanitajia?
Naweza nikakutajia.
Karibu.
Golini ni Musa Kamara. Upande wa kulia, yani namba 2 ni Shomari Kapombe. Mohamed Hussein anasimama namba 3. Namba 4 kama kawaida ni na Chefondo Malone. Namba 5 ni Chamou Karaboue. Namba 6 Debora Mavambo Fernandez. Namba 7 ni Joshua Mutale. Namba 8 namweka Muzamiru Yasin. Namba 9 namweka Leonel Ateba. Namba 10 namweka Jean Charles Ahoua, na namba 11 namweka Edwin Balua. Naam.
Mtazamaji wa East Africa TV atakushangaza, lakini huo ndio uwezo na kipaji alichokuwa nacho Ramadhani Ibrahimu. Niambie hapa Ramadhani, uwezo wako wa utangazaji nao ulikujaje baada ya kuja kuwa na mapenzi katika soka? Uwezo wako sasa utangazaji, ni ulijuaje ukaona sana natamani nianze kutangaza na mimi na kadhalika?
Kiufupi mimi nilianza kujaribu jinsi watangazaji ambavyo wanatangaza. Cha kwanza nilianza kumjaribishia Baraka Mpenja lakini nikamshindwa. Nikamjaribu Ayubu Hinjo nikaona naye simuwezi kwa upande fulani. Sasa nikamjaribu Gharibu Mzinga, angalau nikawa naona sasa na uwezo naweza nikaendana kidogo na Gharibu Mzinga. Na namkubali sana, namkubali sana.
Namkubali sana.
Namkubali sana.
Watu wamekubali uwezo wako. Kila anayesikia kipaji chako anasema kwamba una uwezo mkubwa sana, pengine kuliko hata ambao wapo katika mainstream. Una ndoto zozote katika swala zima la utangazaji wa soka?
Kwa sasa sikuwa bado na ndoto ya kuwa kwenye utangazaji wa mpira kwa sababu ni changamoto, kwa sababu utangazaji wa mpira unahitaji mtu aweze kuona, lakini mimi sioni. Kwa hiyo hapo ndoto yangu inaharibikia hapo. Lakini pengine ningekuwa at least na uwezo kidogo wa kuona, ningeweza kutangaza pengine mpira.
Mbali na utangazaji, una kipaji kingine pengine UMC nini, una kipaji chochote ambacho unaweza ukareveal mbele za watu?
Kipaji kingine labda yani kutafsiri zile movie za lugha ya kigeni kuzileta kwa Kiswahili. Lakini pia nilijaribu kujifunza kupiga kinanda nikaweza. Na vipaji vingine ambavyo kama kucheza mpira pia naweza.
Unacheza mpira? Okay. Sawa, na naomba kwa dakika kama moja ama mbili tuonyeshe uwezo wako wa kutangaza soka kama ulichokifanya pale.
Karibu katika dakika moja tu ya kuonyesha uwezo mkubwa wa miamba ya soka barani Afrika na Tanzania kwa ujumla. Hii ni dabi ya Kariakoo katika dimba la Benjamin Mkapa, na mimi ni Gharibu Mzinga. Hili ndio jiji la Dar es Salaam. Mwamuzi wakati Ramadhan Kayoko anakwenda kuashiria dakika kwenda kuanza dakika 45. Golini Djigui Diarra bado ameamuliwa na Miguel Gamondi, ameaminiwa ndio maana amesimama hapo kwenye milingoti mitatu. Lakini pia Musa Kamara bado anazidi kuaminiwa zaidi na Fadlu Davids. Kipenga kinaashiria dakika moja ya miamba ya soka Tanzania zinakwenda kuanza. Pasi upande wa pili sasa kule Khalidi Aucho kwenda kucheza na Mudathir Yahya Abbas. Haya, pasi upande wa pili Maxi mpya anacheza na Yao Kouassi Attohoula. Nyuma kabisa huku cheza na Djigui Diarra Spring Protector, kacheza na Dickson Job. Dickson Job huyu ni mchezaji ambaye ametoka katika klabu ya Mtibwa Sugar kabla ya kuja hapa. Haya, katika njia kawekewa ni Pacome Zouzoua, kapitisha pasi upande wa pili Clement Francis Mzize, lakini kwenda kupoteza, kwenda kuondosha mbali kabisa Inspector Chamou Karaboue. Haya, Mohamed Hussein, Shomari Kapombe kacheza upande wa pili kwa Deborah Mavambo Fernandez. Mudathir Yahya akapitisha pasi Edwin Balua wa kwanza, akaweka pasi upande wa pili Edwin Balua akamwekea Joshua Mutale.
Shukrani sana brother. Shukrani sana brother. Miaka 30 ya elimu jumuishi, mwanafunzi wa kidato cha tatu, lakini mwenye kutambua kipaji chako, mwenye ndoto na maono ambao unaona kabisa yana uwezekano kuja kutimia hapo baadaye. Tuambie miaka 30 ya elimu jumuishi, nini ambacho unaweza kuzungumzia na ukizingatia pia uwezo mkubwa ambao uwekezaji mkubwa ambao umefanywa na serikali na wadau. Karibu.
Kiufupi, tuna furaha kwanza na sisi watu wenye mahitaji maalum tunaweza kusoma tofauti na zamani. Kwa sasa tunaweza kuanza kusoma ukiachilia mbali. Zamani kulikuwa na shule ambazo ni maalum tu, kwamba hii shule inapokea tu watu ambao wana mahitaji maalum tu peke yake, na hii inapokea watu ambao hawana mahitaji maalum peke yake. Lakini kwa sasa tunaweza tukasoma wote kwa pamoja. Yani inatufanya kwanza tujisikie vizuri kwenye jamii. Lakini pia serikali imewekeza nguvu nyingi sana kwa kuleta vifaa haswa vya wasiona, kwa sababu zamani wasiona ndio walikuwa wanaonekana hawawezi kidogo kuingia kwenye mfumo wa elimu. Lakini kwa sasa tunaenda na teknolojia jinsi inavyoenda. Tunaweza kutumia vifaa vya kielektroniki ambavyo vimeweza kuletwa na serikali yetu hii, na tunaipongeza sana na tunaomba waendelee kuleta zaidi na zaidi.
Kwa mtu ambaye atahitaji mawasiliano na wewe, pengine akavutiwa na kitu fulani kutoka kwako, akagundua uwezo wako, akataka mshirikiane katika mambo fulani fulani, namna ya kukupata, mawasiliano yakoje?
Kwa sasa niko kwa mkuu wangu wa shule, niko shuleni yani namaanisha. Kwa hiyo namba zangu za kunipata mimi ni 06 82 66 79 67. Hizo ndo namba ambazo utanipata.
Asante sana Ramadhani.
Asante.
Pamoja sana. Inatosha.